Kama ambavyo tumeweza kusema, viongozi wenu wameniambia tuongee kidogo kuhusu mambo haya. Kwanza kuhusu kifo na mambo yake, kuhusu hukumu na mambo yake, kuhusu mbingu na kuhusu mambo ya motoni kidogo, ingawa bado tuko duniani na tuko vijana, tukianza kuongea mambo ya motoni saa nyingine sio mazuri sana, lakini moto upo. Halafu mada kubwa pia ni kuhusu mwanamke, simama katika imani, imani ambayo mama unapaswa kuwa nayo. Na basi mwishoni tutaona kidogo kuhusu heshima na wito wa kwanza, heshima na wito wa kwanza. Sasa kina mama, sikilizeni, leo ni siku nzuri ya kufanya mfungo, na katika mfungo huwa kuna kupata rehema za mbingu. Katika siku kama hii unapaswa uje na uondoke na vitu vingi vya kineema, vitu vingi. Tumeanza na njia ya msalaba, mimi nawashukuru. Baadaye tuna fundisho ambalo tutaenda pamoja vizuri, na baadaye tutakuwa na maungamo na kupokelea ambacho ni kitu kizuri, na baadaye tutakuwa basi na nia mbalimbali ambazo tunakuwa nazo. Sasa naomba niwaalike wakati, alafu pili utaandika, pili utaandika unaomba nini leo? Wewe kwa Mungu unaomba nini? Unamwombea nani? Unaomba nini leo unapokea misa takatifu, sadaka ya misa takatifu? Unaomba nini? Alafu baadaye tunarudisheni kila mmoja hiyo karatasi ataipeleka altareni mwenyewe. Wewe mwenyewe utapeleka altareni, utaenda altareni na nitaomba mvue viatu. Iliyopita Musa alikuwa vua viatu vyako, unakumbuka eh? Utaenda pale viatu vyako, weka maombi yako na baadaye urudi ndani. Sasa usiwe na wasiwasi, uwe na nia kabisa, sijui kuna hela ya shilingi ngapi, kuna hela, wewe andika ombi lako, utaweka pale altareni, mimi nitaliombea na mimi Mungu ataenda kukujibu katika maombi na kile ambacho leo unaomba msamaha. Nasema kwa sababu gani? Humu ndani kuna watu ambao wanapokea masakramenti na kwa kifupi wako vizuri katika hali zote, yaani kabatizwa, anapokea sakramenti ya kipaimara, ya Ekaristi, anaungama, anapokea Ekaristi vizuri, amefunga ndoa, hana kizuizi chochote. Lakini sasa ndio jambo la kubaki pale la kubali kusemaje, kuna wachache inawezekana kujifungia masakramenti, yaani huenda kwenye kipindi cha maungamo ile pale kwa padre, ana miaka miwili, mitatu, minne hajaenda kuungama, na yupo wa kwanza, yupo nasi, hakufuniki miaka 5, miaka 6, yupo anatamani, lakini anashindwa. Mbona na muda huyu sijafunga ndoa? Mbona na huyu nafanyeje padri? Mungu wangu nafanyeje? Natamani nifunge ndoa lakini inashindikana. Natamani kuungama lakini nashindwa, nazuiliwa na kanisa. Basi hiyo dhambi itakuwa tunayo, lakini leo nataka uandike na uombe msamaha Mungu madhambi yako, omba msamaha Mungu nisamehe, lakini Mungu nakupenda. Na ndivyo ilivyo. Na ndivyo ilivyo. Sasa hapo ndio changamoto tunakuja kuongea baadaye kuhusu hiyo swala la kiimani kwamba masakramenti ya kanisa ni jamaa. Naomba sana hayo mambo mawili uandike polepole, na baada ya kuwa umeandika basi peleka altareni. Nimesema usijali, uwe na nia ya misa, fedha tayari weka kwenye glasi kama huna kuziweka, lakini cha maana nataka leo tuanze upya. Ukitoka hapa walau umekuwa mwepesi, umekuwa mwepesi na unaenda kuanza upya, uwe mwepesi. Na mimi natamani leo, yaani ningetamani kwa uwezo wangu leo, yaani watu tuungane wote na wote tupokee Ekaristi wote. Kuna watu wamesahau hapa ladha ya Ekaristi, yaani wamesahau mimi Ekaristi na ladha gani? Kuna watu wamesahau. Ningetamani hivyo watu wote leo tupokee Ekaristi, lakini inawezekana ni ngumu eti ni ngumu kina sio? Ni Tumejifungia masakramenti. Inaumiza, inasikitisha, inaumiza. Lakini basi leo Mungu atupe neema na tuweke nia, weka nia kama ni moyo, padre, nikisali leo, Mungu nisaidie nifunge ndoa. Mungu afungue mlango. Tuende. Kristo tumaini letu. Mmenielewa? Lakini jamani, tumeelewana? Basi naomba nianze sasa, nikasikika zaidi hapo huko nyuma, lakini basi naomba nianze kidogo kutoka kusimama, lakini na mimi mnanipanga. Naomba nianze kidogo kuhusu maisha yetu na hii roho ambayo tunaisema Mungu ametupatia maisha mafupi, lakini pia Mungu ametupa maisha marefu. Roho ya Mungu inaingia tu pale ambapo mwanadamu anapata ujauzito, mwanadamu anapata ujauzito, pale pale roho ya Mungu inaingia na safari ya maisha inaanza. Mtu anaanza kuhesabiwa na binadamu anaanza maisha yake ya mwanzo wake. Kwa pale Mungu anapaswa alinde ule uhai na binadamu anapaswa alinde ule uhai. Sasa teolojia ya kifo, teolojia ya kifo maana yake, tumsifu Yesu Kristo. Tunapoongelea kifo kwa vijana labda inawezekana padre, jamani, padre unaongelea kifo zaidi, mimi hata sijafunga bado ndoa, bado nimeolewa juzi tu. Kwa wazee hapo saa ingine sio vizuri hapo, padre, mbona unatukumbusha mambo mabaya? Lakini kifo ni mwisho wa maisha ya dunia. Roho inaachana na mwili, mwili unachukua majukumu yake ya kuzikwa, na roho inaenda mbele ya Mungu wake, na roho inaenda peke yake, roho yako inaenda peke yake. Sasa Mungu wetu sisi ni wa Mungu, na Mungu wetu ndiye aliyetuumba. Mungu wetu ndiye aliyetuumba, na Mungu wetu ndiye ambaye anaondoa hofu zote. Tatizo mara nyingine, uhai wetu tunaanza kuweka kwa wanadamu. Uhai wetu tunaanza kuweka kwa nguvu zingine. Hapo ndio shida, hapo ndio shida. Inakuja hofu ya mapepo, hofu ya waganga, hofu ya roho zingine, hofu ya roho zingine, roho zingine zinaanza kuingilia mpango wa Mungu. Lakini tujue wazi kwamba Mungu ndiye mwanzo na mwisho wa vyote. Mungu aliyetuumba sisi, Mungu amekuumba wewe. Hata uhangaike kiasi gani, ujue wewe ni wa Mungu na unapaswa kubaki na Mungu. Sasa kama tunajua kwamba kifo kitakuja, tunapaswa kujiandaa, tunapaswa kujiandaa. Sasa katika hili naomba niongelee kuhusu kifo chema, teolojia ya kifo chema. Kifo chema maana yake ni akina mama, kifo chema maana yake ni mnaoandika andikeni vizuri, kifo chema, yaani salini mara zote mpate kifo chema. Unajua kuna watu wanapata ajali, yaani wanapata ajali, mwili unasambaratika, wanaenda kukusanya mifupa tu, yaani mifupa hiki hapa iko yake, hiki ulikuwa nguo yake, hiki hiki kichwa chake, anakusanya mifupa hii. Anakufa ghafla katika ajali, hajaungama, hajapata mpango mtakatifu, hajapata chochote. Huyo anazikwa saa ingine tu kama alama, wanakusanya. Inasikitisha. Kuna watu wanakufa kwenye meli, yaani meli inazama na inapotea, hamtaona kaburi lake wala masalia yake yoyote, kwamba hii meli ilikuwa na watu 100, watu 6 wameokolewa, watu 90 na kitu hawaonekani. Kwa hiyo imeisha hivyo milele na milele, hakuna kaburi lake, hakuna kingine. Hivyo ni aina ya vifo. Ila kuna watu ambao wanakufa na saa ingine wanaona, anaongea na roho zake, anaongea na Mungu wake, na saa ingine anajua mimi muda si mrefu.
Anatoa maelekezo, jamani, mama yenu fanyeni hivi, baba yenu fanyeni hivi, hizi mali zitakuwa hivi, mdogo wenu mwangalieni. Kesho usiku nasikia ameshaenda. Kuna watu wanakufa leo, anapata mpako mtakatifu, wiki ijayo anapata mpako mtakatifu, baada ya hapo anapokea Ekaristi, anaungama asubuhi, padre anamwondolea dhambi zake zote, jioni amefariki. Nasema hivi, tusali tupate kifo chema. Tusali sana. Kuna sala moja ya usiku, sisi nyumbani babangu wa kanisa Mzee Thomas Baraka anaitwa kule chini. Kweli lazima tusali usiku. Yaani usiku lazima tusali. Baba amechoka hajachoka, au sio amelewa hajalewa, sio kufanyaje, lazima tusali. Kuna sala moja usiku, alikuwa anasali sala usiku. Yesu Maria Yosefu nawatolea very good. Alafu tena mara pili, Yesu Maria Yosefu nijeni saa very good. Kwa huwa mnasali. Alafu tunamalizia Yesu Maria na Yosefu very good. Akina mama wasali. Sasa sijui akina mama wanasali lakini na baba mimi sijui, lakini akina mama wanasali. Mnijalie nife kifo chema. Ombeni kifo chema. Hangaikia kifo chema. Umekaa hivi, jua kwamba kuna siku utakufa. Hangaikia kifo chema, upate kifo chema. Sasa siku hizi kuna shida ya mapepo. Mapepo ndio mapepo, mapepo ndio majini. Hivi mapepo yapo hayapo? Akina mama, mapepo yapo hayapo? Ni ukweli au uongo? Tangu zamani wakati wa Yesu mapepo yalikuwepo, yakuwepo, aliyatoa kuyatoa. Mitume walipambana nao walishindwa. Mitume kuna wakati walitoa wakashindwa. Wanaambia Yesu, Yesu, mambo kama yanakuwaje? Yesu akamwambia katika haya mapepo kama haya kuna wakati wa kusali na kufunga ndipo mnayatoa kwa mapepo yake. Kuna wakati unaona kuna kizenge kizenge hivi kinafanyika duniani, ni kama kuna nguvu zingine ambazo zinapigana na Mungu, na hawa sasa hivi wanapambana kuchukua watu. Unasikia mtu amefariki mazingira fulani fulani, ah, huyu mkono wa Mungu. Na unaona kabisa kwamba mazingira kubali, lakini unaweza kuogopa kama vile mkono wa Mungu unafanya kazi, anachukuliwa, anasukuliwa, anaanguka, anaenda, baadaye anakata roho. Unasema wenyewe mmezika, mmezika kuomba, mbona ile kule kule. Sasa mambo yanasumbua akili zetu, yanatusumbua akina mama na yanatusumbua akina baba. Mapepo yapo akina mama. Kwa nini changamoto ya mapepo inatupata akina mama zaidi kuliko akina baba? Tunafahamu majibu yako? Tunafahamu majibu? Tunafahamu hatufahamu? Majibu yako mengi, majibu yako mengi, majibu yako mengi. Mengine ya mazingira yalivyo, mengine ya vitisho vya mapepo, jinsi ambavyo roho zilivyo. Kina mama mnaweza kuwa na woga zaidi, na saa nyingine kina mama ni rahisi kushawishiwa, na kwa maana hiyo mapepo yanaweza kutamani kupata makazi yake kwenu kirahisi. Lakini ndio hiyo mada nimeichagua, simama katika imani, kemea, kemeeni mapepo, walindeni watoto wenu katika njia hizo ambazo wanapita. Hakuna mtoto anazaliwa kwa nguvu ya Mungu baadaye tena akawa chini ya nguvu nyingine. Hapana, anapaswa baki na Mungu. Kemeeni mapepo na bila kuogopa, na kuwe salama katika mazingira yale ambayo mnajikuta mara nyingine. Saa ingine unajua kina mama tuna mambo mengi, kusoma mambo haya mwingine anakuja. Kwa mfano mavazi mengine sawa, nguo saa ingine hizo sijui unapata manywele mengine kutoka wapi, tunavaa mawigi ya watu sijui, tunavaa mambo mengi mengi, saa ingine tunapendeza vizuri, mambo hayo saa ingine yanakuja vitu vingi vingi, wanasema kimakini pia. Halafu Tutumie visakramenti, tutumie visakramenti. Mama, nyumba yako ipambwe na visakramenti. Wangapi nyumbani wana maji ya baraka nyumbani? Nyosha mkono. Mungu awabariki. Ehe, mnafanya nini? Kuna wakati mnapikia? Kuna wakati mnakunywa? Semeni ndio. Kuna wakati wanakunywa maji ya baraka. Kitu ni sawa. Mafuta ya wagonjwa, mafuta ya wagonjwa. Tusingoje mpaka tuwe kufani kupata mafuta. Mafuta ni kisakramenti, na kupata mpako unakuwa sakramenti. Tusingoje mpaka tuwe kufani, uwe na nguvu ya kisakramenti kabisa. Nyumbani ukiingia kwa nyumba ambayo mama Mkatoliki yupo, unajua kwamba kuna kifo baadaye, tukutane na nguvu ya Mungu. Yaani nikiingia kwako nikutane na nguvu ya Mungu, walau nikutane na msalaba ule pale kama ule pale. Kwa pekee nyumbani kwenu ni hivi kwamba kuna msalaba, sebuleni kuna msalaba, kuna picha ya Bikira Maria, kuna picha za watakatifu. Msalaba shilingi 5,000 10,000, weka msalaba. Nani hakutaki msalaba nyumbani? Kama kuna nguvu ya msalaba, je, imelala? Huo msalaba una nguvu yake, huo msalaba una nguvu yake. Sisa moja kule kusini walikuwa na nyumba ya wageni, nyumba ya wageni. Wakaenda wageni wanataka kulala kesi kwa masista nyumba ya wageni. Wale wageni wakaingia nyumbani, wakapewa vyumba, kuna misalaba, naomba muiondoe sikulala. Wakamwambia viongozi wa serikali, kuna msalaba, naomba muondoe msalaba, alayo mheshimiwa, hapo kesho mtaweka. Sisi akasema hapana. Akasema kama mnajua hapa ni salama, mjue ni salama kwa sababu ya ila kama mnaona hapa sio salama, sio salama huko, mwende pale kwingine. Sisi hakutoa msalaba na wakalala, kesho yake wakaondoka. Akasema sisi ongea. Wakampongeza sisi kwa sababu alisimama imara, hakutaka fedha, sio nalipa, sio nalipa, lakini alisema haiwezekani, tuweke misalaba nyumbani. Tena ikiwezekana weka msalaba kila chumba. Huu msalaba una nguvu, huu msalaba, mimi naambia msalaba una nguvu na ingine. Kama kuna msalaba ndani sebuleni, ujue yani kama kuna watu wanawachezea, wanateseka kila siku kwenye msalaba. Yaani atakuwa anateseka kila siku, hata mwenyewe ukivaa msalaba umevaa rozari. Kama kuna nguvu zingine unajua zinapambana huo msalaba, zinataka zikate, ingawa ndio mnaonaga mapepo yanakata, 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 kwa sababu yanateseka. Maji ya baraka yanateseka. Kwa kifo kinakuja Mungu akipenda, sio kwamba nguvu zingine ziende kusababisha kifo chetu. Sasa ndugu zangu, baada ya kifo ndio itakuja hukumu. Ukishakuwa umekufa na madokta wameshaona kwamba kweli amekufa huyu, kinachofuata ni sasa hukumu hii. Kwenye kanuni ya imani kuna hukumu ya mtu mmoja mmoja na hukumu ya pamoja, ila Yesu akija kwa hukumu wazima na wafu, hukumu ya mtu mmoja mmoja. Swali ni kwamba unakufa leo, je, utasubiri hukumu ya mwisho Yesu mpaka aje, au kesho yake tuko mbele ya Mungu pale pale umeshahukumiwa, unaanza adhabu yako? Wale waliokufa miaka 1000 iliyopita, 2000 iliyopita, wako wapi roho zao? Zinatusubiri sisi tuende tukahukumiwe pamoja. Kwa hiyo pale pale kuna hukumu yako ambayo unaanza kuipata, na Yesu akija siku ya mwisho. Sasa siku ya mwisho hiyo ndipo hukumu itakuja katika watu wote. Sasa mbele ya Bwana tutoe mahesabu ya kazi zetu, na kila mmoja atatoa mahesabu ya kazi zake.
Na wanasema hivi, kusema kweli, unajua kama kuna sheria, kama kuna taratibu, ni wewe mwenyewe umeshajihukumu. Na unadhamiri sana, ni wewe mwenyewe kabisa unajihukumu, unajipeleka kwenye kundi lako. Wewe mwenyewe unajipeleka kule ambako unaona mimi nastahili kwenda. Wewe mwenyewe, kwa sababu inakuwa inafahamika. Na tungoje Mungu atuhukumu. Sisi wenyewe tunajihukumu, sisi wenyewe. Kama sheria ambazo mara nyingine za kikundi, unasikia vikoba, sio kikundi gani, wana sheria zao. Yaani ukishakosea wewe mwenyewe mwenye jukumu, wala huhitaji mtu akwambie. Na kama unajua adhabu yake, ukikutana na adhabu yake, kama ni hela unatoa mara moja, unajua imani ishakoseana. Kwa hukumu ipo, Mungu anamalizia tu, lakini sisi wenyewe akina mama tunakuwa tumeshajihukumu kadiri ya matendo yetu jinsi yalivyo. Sasa mbinguni, hivi Mungu yuko wapi? Kina mama, Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Mbinguni na mahali pote. Mbinguni ni wapi? Ni juu, ni chini, ni kule, si ni kule, lakini yuko mbinguni. Utukufu kwa Mungu yu mbinguni, lakini wapi? Ila Mungu yuko mbinguni na mahali pote. Sasa mbingu hii ambayo tunaitamani, hata kama iko juu, iko chini, iko mashariki, ni mahali ambapo Mungu yupo anafurahi na watakatifu wake. Sasa hiyo popote pale, lakini mahali ambapo Mungu yupo na anafurahi pamoja na watakatifu wake. Kama unaona kwenda mbinguni na saa ingine watu hawaamini kama kuna Mungu. Mtakatifu Agustino alisema hivi, hebu amini kwamba Mungu yupo. Wewe amini kwamba Mungu yupo, ili ukienda ukamkosa, utakula hasara, utapata hasara. Lakini ukienda ukamkuta na unaamini kwamba Mungu hayupo, utajibu, utakuwa na majibu. Kwa hiyo ni vizuri kuamini Mungu yupo na ukatenda kadiri ya mapenzi ya Mungu. Ndivyo ilivyo. Sasa huu mwaka wa jubilei tunaongelea miaka 2025 kama ambavyo mama kanisa ametuelekeza. Na tangu Yesu aje duniani akatupa maisha, akatupa moyo, akatupa maelekezo, kaweka amri zingine, kaongeza amri ya upendo ili tuweze kumwona Mwenyezi Mungu. Na Mungu ni upendo. Sasa tukitaka kwenda mbinguni, akina mama, tunapaswa kuanzia huo upendo sasa. Tukitaka kumwona Mungu tuanze sasa. Tuanze sasa kuishi upendo. Tuanze sasa kuishi upendo. Mungu ni upendo. Changamoto iliyopo tumeshaona akina mama wengi wengine hatupendani. Akina mama wengine hatupendani. Yaani kama Mungu ni upendo na hakuna mmoja anayekwenda mbinguni, hatuwezi kumwona Mungu bila kwanza kuishi upendo. Akina mama wengi hatupendani. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu naomba muangalie mwenzako, mwambie usoni, usimwambie kitu, mwangalie tu. Geukia mwangalie mwenzako. Umeona nini? Umeona nini? Umeona? Haya, naomba nikupongeze, naomba nikupongeze. Jipongeze kina mama. Haya. Ingekuwa kwenye semina ya ndoa, iliwezekana mwenzangu wa kushoto kulia, nilimwambia mwambie nakupenda vizuri, lakini kama tabasamu mwenzako, yaani kama kuangalia anatabasamu, hajakasirika, hajachukizwa na wewe, manake hapo kuna dalili ya upendo.
Ndio jamani, na salamu yetu nasema katika upendo wa Kristo. Akina mama, msipoteze hicho, msipoteze hicho. Na wakati akina mama mnachukiana, mnachukiana vibaya. Akina mama, niwaambie kweli, akina mama wakiamua kuchukia, mnachukiana kweli kweli. Mnakaa ofisi moja, mnafanya kazi sehemu moja, mnakaa mtaa mmoja. Akina mama ndio mnajua kufanya familia ziopande chuki au zisiopande. Mnachukiana kweli kweli. Ndio familia ambazo mnaweza kusema watoto pale msikanyage, pale msiwasalimie. Mama anatoa maelekezo, baba akija ameshakuwa. Akina mama tuanzia, kama Mungu ni upendo, tunatamani kuwa akina mama kweli wa kupendana. Tuangalie mazingira ya maelekezo ambayo tunawapa watoto na sisi. Leo tunaingia hapa, tukitoka naomba tutoke tukiwa tumebadilika, tukiwa tumebadilika. Mimi nafurahi tukiingia kusalimia msalaba, naangalia watu wachungaji ya kina mama kutoka nyumbani mchele mwenyewe, ndio rafiki yako, ndio mchukua rafiki yako, twende jirani yako, si ndio? Na kwako gari ya kwako au mume wako au una mwanao, lakini unamiliki kuendesha mwenyewe, una uwezo wa kuongeza mafuta, una uwezo wa kumpatia huyu, ukamshusha huyu, ukampita. Akina mama, mnapewa nafasi hiyo kubwa ya kuwa wajumbe wa Injili. Pendaneni, pendaneni. Akina mama, pendaneni. Kama leo uko tayari kuonyesha tabasamu kwa mwenzako, hiyo tabasamu inapaswa kuendelea. Huyo inawezekana umfahamu anatoka wapi, huyo umfahamu anakula nini leo mchana, huyo umfahamu ana shida. Endelea kumpenda na vile vile kuonyesha upendo ambao mama kanisa anapenda kuonyesha. Moto wa milele, moto wa milele upo, na kule motoni, kule motoni jamani, Mungu yuko mahali moja, si ndio? Motoni yupo, hayupo? Motoni yupo, hayupo? Eh? Yupo, hayupo motoni? Hayupo? Yupo. Mungu yupo motoni, anahakikisha wanaoungua wanaungua vizuri. Yaani msije mkajidanganya kwamba Mungu hayupo motoni. Yaani Mungu nakuta Mungu yupo na motoni yupo. Sasa huko motoni ndipo ambapo Abrahamu alikuwa amefungua tayari huko, na Lazaro yuko pale, na yule tajiri yuko pale. Tajiri anaungua huko, Lazaro anafurahia kwa moto. Sasa tuamue jamani, tuitafute mbingu kwa hali na mali, tutafute mbingu kwa hali na mali. Na kama mbingu saa ingine hatuielewi vizuri, basi tuogope moto. Akina mama, tuogope walau moto, moto ambao unaunguza tunaujua. Tuogope moto, moto upo. Mara baada ya maisha haya sasa kuna kutengwa mbuzi na upande mwingine mbuzi na mbuzi na mbuzi na kondoo. Yesu atawarusha dunia, atawatenga mbuzi upande wa kushoto na kondoo upande wa kuume. Haya, akina mama, tumsifu Yesu Kristo. Msituonee huruma. Je, mnadhani akina mama wengi, akina mama mtakuwa upande wa mbuzi au wa kondoo? Eh? Haya, kwanza akina baba wapo. Tuseme ume zetu, akina baba watakuwa upande wengi, upande wa mbuzi au wa kondoo? Eh? Nasema mbuzi watakuwa wapo. Haya, kweli, akina mama, kwa matendo yako wewe unavyojiona na kwa jinsi maelekezo ya kanisa na amri za kanisa na amri za Mungu, unapenda sana uende upande wa kondoo, lakini jiangalie, kama sitakuwa upande wa kondoo, maana yake matendo yangu yatanifanya moja kwa moja niende upande wa na huko watu watakuwa kurekebika. Anza kurekebika.
Na uanze leo. Chukua hatua leo. Chukua hatua leo. Chukua hatua leo. Anza leo. Chukua hatua leo. Mambo ambayo yanafanya sasa hivi tupate changamoto ya maisha yetu ni masuala ya familia. Masuala ya familia, masuala ya ndoa. Masuala ya familia, masuala ya ndoa. Wengi wa kina mama wataenda mbinguni kwa sababu wamepata mume sahihi, wakafunga ndoa na wakawa akina mama sahihi kwenye ndoa zao, wakalinda ndoa zao, ndio wakawa mke mwema. Akina mama wengi mtaenda mbinguni kwa sababu umekuwa mke mwema kwenye ndoa hii. Na maandiko yanasema heri mtu apataye mke. Umekuwa mke mwema. Changamoto inakuja upande mwingine, wengine tunaolewa tunashindwa kutimiza wajibu na hatui mke mwema, hatui mke mwema. Matokeo yake baba anahangaika, watoto wanahangaika. Mimi nikiwa Itigi seminari, wakati ule Askofu Mabula alikuja Itigi kwenye kipaimara, akasema jioni naomba nikutane na vijana. Nakumbuka vizuri swali hili, naomba jioni nikutane na vijana. Basi akakao akaongea naye kijana mmoja, akaweza mkono, akauliza baba askofu, alikuwa mwanadada, hakuwa na uoga hata kidogo. Akasema baba askofu, mimi ni kijana na miaka 20, 25, naenda 30, 30, lakini najitunza, lakini baba askofu, sipati mume na muda unazidi kwenda, sipati mtoto kwa sababu najitunza, sipati mume, sipati mtoto, wanaokuja tu wanasiasa, kama sitaki, sipati mume sahihi, na sahihi hawaji watu sahihi, nafanyaje baba askofu? Naenda umri umeenda miaka 35, miaka 40, miaka 50. Hospitali ukienda wanakwambia shida zinaanza za tumbo, wanakwambia sasa hapa lazima ubebe mimba ili shida iishe, unapaswa kuzaa. Au jamani, hapa sio madaktari wapi? Kuna kesi kama hizo, si ndio? Unapaswa kuzaa. Haya, wanaume hakuna, mimi najitunza, hakuna, nifanyeje? Nizae tu nje ya ndoa? Nafanyeje baba askofu? Kwa kweli swali hili baba askofu ni kwa Mungu. Askofu Mabula kwa na utani akamwambia yule kijana, sawa, jitunze, Mungu atakujalia mume, utapata mume mwaka huu, utapata mume mwaka huu. Watu wanashangilia. Nasema hivi, hata sisi hapa tumshukuru Mungu na watu wako kwenye ndoa zao. Very nice. Wanaelewa kuna watu wanafurahia ndoa zao, yaani tangu ameolewa hajajuta kwa nini nimeolewa, yaani hajawahi kujuta, anaenjoy, yani wanafurahia, asubuhi wanaamka, wanasalimiana, wanaongea, wanapanga mipango, wanajua kwenye hela zote, anajua ziko wapi, anajua namba ya siri ya mume wake ya benki, anajua ina shilingi ngapi, anajua fedha ya ndani nyumba ya kamati gani, anajua funguo za gari ziko wapi, anajua mafundi wote, simu yake wala hauna ugomvi wowote. Yaani anajua ile simu yangu, simu yako, pokea simu hiyo. Unajua namba ya siri ya simu ya mume wako, naye anajua namba ya siri ya mume wako. Yaani unaishi furahi. Nenda kanisani, twende, mume wako endesha leo gari, anaendesha. Leo unaendesha, unakuja unarudi. They enjoy, husikii hata mara moja kesi ya usaliti hata kidogo. Wapo.
Wanafurahia maisha ya wanataniana, yaani mpaka majina ya utani na mume na mke wanataniana, wanataniana au fulani au fulani, yani hata majina ya zamani safi. Mungu awape ninyi hao. Unaona kabisa mtu hajajuta kuingia kwenye ndoa yake. Wanapata maisha, wanapata mali, wanapata kazi, wanapata kipato, wana maduka, wana nini. Yaani unaona mambo yanaenda vizuri. Wapo ana kazi zake, wapo na hata ndani wapo, mimi naona wapo. Mungu atupe nini? Tunapaswa kusema tu. Lakini pia akina mama tupo ambao tumeingia kwenye ndoa, inawezekana ndoa hiyo haitupeleki mbinguni. Unaweza kudhani kwamba hii ndoa mbona hainipeleki mbinguni mimi, mbona najuta kuolewa na huyu mtu, huyu mtu nilimtoa wapi? Mbona najuta? Mungu, hivi kanisa hili kweli halina utaratibu mwingine wa kufikiria ndoa mpya? Hawa kina mama leo hapa, mama wako ukimuuliza hivi kanisa limetoa sasa hivi nafasi ya kuolewa na mtu mwingine, utabaki naye huyo au utaolewa na mtu mwingine? Wengine sema afande, yani kanisa limesema kwamba sasa nafasi ya mwisho anaweza mtu akaacha. Wako wanaoteseka kina mama ambao kila siku ni ugomvi, akina baba ambao inawezekana akiamka asubuhi hamna nini, hajarudi saa ngapi, watoto hajali, hajali umekula nini, unahangaika mama, unahangaika mwenyewe kazi zako. Saa ingine hizo simu zinakuja, simu saa ingine ni balaa zaidi, unaona mambo wasiwasi mabovu, unazidi kuumia, huna pa kwenda, ukienda kanisani kusali hivyo hivyo, lakini yeye hakutakani, hampendi, unateseka, unateseka, unateseka. Huo upande wa pili ambao inawezekana tunajikuta tunaumia, tunateseka. Akina mama wako wanateseka. Na leo mimi katika sadaka ya misa takatifu naomba sana niwaweke hao katika kikombe cha Yesu, yaani ambao inawezekana hana namna, yaani amefanya mambo yote vizuri, ana sifa zote za kuwa mke wa mtu, kwamba ukimwangalia ana sifa zote, ana kazi yake, anajiheshimu, lakini inawezekana hajapata mtu sahihi wa kuoa tu, ingawa hivi kuna WAWATA chipukizi, WAWATA chipukizi wapo huko ndani eh? Hamna wenye miaka kuanzia 35, hebu wasimame kushuka chini. Wameenda? Ah, wameenda kuku leo. Leo lipaswa kuweke. Ingawa pia kuna miaka 35 wako. Shuka chini 30, 20 kitu, 20 kitu zai wako. Ila wako. Ila anasema hivi, wale akina mama, niongee kwa sauti ya chini. Kuna akina mama ndani ambao tunaishi na wanaume bila kufunga ndoa. Tumo humu ndani, tupo, wapo wengi, eh? Yaani wapo ambao wanaishi bila kufunga ndoa, tumo wapo eh? Sasa niambie sababu za kutofunga ndoa. Mimi niko kule Kigamboni, nikienda kule Kigamboni na wauliza akina mama, bwana tuna Mungu sisi tunafunga ndoa. Ah, sawa msema. Wanamwambia mahali. Ninasema mimi niko tayari. Shida mume wangu ndio mwamuzi. Akina mama, kuna wakati kuna yaani mko tayari kufunga ndoa, isipokuwa shida ni ndio mwamuzi wa mwisho, ndio? Lakini wewe unamwambia Nyie ambao mmefunga ndoa, unamwambia unambembeleza. Lakini kuna wakati akama hajui kuongea, ongea naye vizuri. Si mke wako una miaka 5, miaka 6 kama mtoto. Ongea naye vizuri, ongea naye vizuri. Sio tunaamka asubuhi, tufunge ndoa. Tufunge ndoa. Haiwezekani. Mbembeleze fulani, jamani, jamani, ndoa yetu ni jamani. Mpe maneno mazuri. Usiende kama askari, utaolewa. Yaani usiende kama askari, utaolewa. Haiwezekani. Mbembeleze, sababu ndoa sisi kwa mfano hapa wengi mila zetu za kidini ya mzee. Mwanaume ndiye anataka kuoa, anatoa posa kadhalika. Lakini mwanamke mara chache kusema bwana, mimi naomba unioe. Sio mara chache. Si ndio? Kwa hiyo unakuta sisi mila zetu ni mambo ya kina mama. Hata akija mtoto wako anakwambia bwana mama, niko Kristo. Sasa mimi nampenda kwa kiume, nataka nioe. Unamshangaa mtoto wako. Au vipi huyu? Mbona kaanza malaya mapema? Lakini mila za kizungu zinakwenda, watu wanaeleza wazi. Mahusiano yanaeleza wazi. Tujieleze na watu wajieleze na tuache ukasma. Tusizuie watoto kufunga ndoa kwa sababu ya mahari, kwa sababu serikali inasema nini? Upendo ni kwa wote. Tena hangaikia ndoa yako. Mimi naambia kina mama mlioko hapa. Yaani useme kama unataka miezi 5 miezi 6 uongelee ndoa yako. Hangaikia ndoa yako. Hangaikia ndoa yako. Hangaikia ndoa yako. Uweze kufunga. Hangaikia ndoa yako. Kristo. Tuko mwaka wa Jubilei, naomba tuimbe kidogo. Jumapili niliimba wimbo mzuri sana kanisa hili hapa. Wimbo wa Tumaini. Tumaini letu ni tumaini